Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Handeni mkoani Tanga kimeielekeza serikali kuhakikisha miradi yote ya maji ambayo inatekelezwa wilayani humo ikiwemo mradi wa HTM kukamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma. Maelekezo hayo yametolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Amiri Changogo baada ya kikao cha wadau wa maji wilayani humo na kusema kuwa kama chama wameridhishwa na kazi zinazofanyika ila muda wa kukamilisha miradi lazima kuzingatiwa.
Serikali tumeelekeza serikali ya wilaya, lakini tumeomba na serikali kuu kupitia mradi huu mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi miji hii 28 na sisi Handeni tumo. Tumeambia sasa wabadilike namna utendaji wao kwenye mradi huu, kwa sababu wananchi wanataka kuona vitendo, hawataki kuona story. Na mabomba yashakuja lakini wameona yamekaa tu, hakuna utekelezaji. Kumbe shughuli zinaendelea, wao hawajui. Kwa tumeambia tunataka tuone shughuli zinaendelea kwenye maeneo.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando akatoa maelekezo kwa wakandarasi na watendaji wa mamlaka za maji kuhakikisha miradi ambayo muda wake umepita lazima ikamilike haraka.
Nimetoa maelekezo kwamba ni lazima miradi hiyo ikakamilike. Hatutaruhusu mkandarasi au mtumishi au mtendaji wa serikali yoyote kucheza na miradi ya maji Handeni. Wananchi wana shida ya maji na ni lazima miradi sasa ikakamilike. Bwawa la Nkwembala lilitakiwa likamilike toka 2022. Leo ni 2024, halijakamilika. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Mitambo ilikuja hapa, tuliipokea na nyinyi mlishuhudia, lakini anatoka mtu mmoja anaihamisha, anapeleka sehemu nyingine, hashirikishi wilaya. Hii kitu ambacho hatuwezi kukiruhusu hata kidogo.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji Handeni Trunk Main HTM wilayani Handeni Yohana Mgaza amesema wamejipanga kutekeleza maagizo hayo na kuahidi miradi kuleta tija.
Kwa sisi kama wataalamu wa maji tunashukuru sana serikali na tunaahidi kwamba tutaenda kutekeleza miradi hii kwenye kiwango kile ambacho kinatakiwa kwa kushirikiana, kuna viongozi wa serikali, viongozi wa chama pamoja na jamii husika. Kwa hiyo kitafanya miradi ya maji kwenye wilaya ya Handeni haitakwama na kukamilika kwa wakati.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Ruben Kwagilwa kwa niaba ya wananchi ameishukuru serikali kwa fedha ilizotenga kwa ajili ya miradi ya maji jimboni humo.
Kauli yangu kwa wananchi wa Handeni ni kwamba kwa pamoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona tatizo hili la maji ambalo limeitesa Handeni kwa miaka mingi, na sasa amekuwa rais pekee wa kwanza kutupa mradi wa dola milioni 81 ambazo ni zaidi kwa conversion ya sasa ni zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu mkubwa wa HTM, mradi ambao kwa jimbo la Handeni mjini unakwenda kugusa kata zote 12, na kama nilivyotangulia kusema kazi inaendelea ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa sisi tumejiridhisha kwamba fedha ambazo ametoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zinafanya kazi vizuri.
Wilaya ya Handeni ina miradi ya maji ukiwemo wa bwawa la Nkwembala, mradi wa miji 28 wa HTM, ujenzi wa bwawa Mkata na mengine kadhaa. Ni mwendelezo wa jitihada za kutatua changamoto ya maji wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo kama ulivyosikia viongozi wakizungumzia juhudi hizo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.